Maisha katika maisha ni kupambana. Mtoto wa kiume takiwa upambane upate kula. Unajua dada Elizo, kitu kimoja unapambana sana tofauti na wanawake wengi. Kwanza unafanya kazi ngumu ambazo ni mwanamke yote kufanya inakuwa ni vigumu. Kama wewe hapa ndugu yako akipata hela anaenda kunywa pombe.
Wewe pia usio unamchamba sana mwenzako. Na wewe upunguze sana kunywa pombe. Sio unakunywa pombe, wamekuvunja mkono wa kwanza. Sasa hivi wanakuvunja mkono wa pili. Mimi ninachokuomba tu, uache kunywa pombe. Yaani ikiwezekana uache kabisa. Sio kwamba eti tunaongea kesho utakuta mkuvunja mkono wa pili.
Sawa jamani, nimeshaacha kunywa pombe jamani, sasa nimepunguza.
Wewe punguza kunywa pombe ndugu yangu. Sio kwamba tunakucheka, tunakwambia ukweli.
Jamani, mimi kwanza leo mimi nimeacha kunywa pombe.
Sitamjua Mungu kama kweli umeacha kunywa pombe. Pita tunamsikia anavyosema yeye ameacha kunywa pombe kwanza leo.
Mimi nimsikie hapo, sio kwamba simsikii, namsikiliza kwa makini sana.
Sasa wewe kesho tukute tuna.
Bosi.
Yaani hapa tuendelee tunakaa.
Habari vijana.
Salama bosi.
Mbona kazi sioni sasa?
Kazi ipo.
Eh?
Kazi ipo,
Kazi ipo, kazi ipo. Hii ndo kazi.
Hamna bosi, mengine yale kule tulibonda jana.
Eti kazi
Nyingine zile
Na zingine zile kule bosi.
Hapo kidogo sawa. Kule kazi inasubiriwa kule bwana.
Hamna shida. Mengine si yale kule nyuma yako bosi. Kwa hiyo usiogope.
Hey. Sasa wewe fanya kazi bwana vijana, mbona?
Hamna shida bosi, kazi tutafanya sana bosi.
Toka asubuhi. Kazi gani mnafanya bwana?
Tutafanya bosi, usiogope.
Sio usiogope bwana, kazi fanyeni bwana.
Hamna shida bosi.
Ndio mshahara mnapewa bwana.
Ndio.
Mnafanya kazi kiki. Kazi nyie vipi bwana nyie? Uzembe gani huu? Halo Misoska. Ah, sawa, tuko tayari. Sawa. Oya. Tuondoke. Nifuateni.
Umesikia? Sisi kuna mtu anatafuta vipaji. Sawa. Sasa nimeona bora niwaambie ili tufanye kitu yule mtu aje atuchukue. Sawa. Boy, hebu tuone, jaribu tuone kuimba.
Ah, kuimba tu naweza.
Kipofu cheza dansi na simigo.
Yeah.
Mistari inatereza kikomando. Wangana wazima soso. Eti wanadai kwamba
Hapo safi, hapo safi. Hapo uniangushe. Hapo lazima tusikie. Yaani hiyo haipingiki. Maria, hebu jaribu tuone. Jaribu. Ongeza sauti kidogo. Sawa, hebu jaribu.
Mama, unajua mimi mwanao nimekosea, najua kabisa nimekosea mama. Naomba nisamehe. Mimi ni mtoto wako wa kipekee.
Maria. Yaani hiyo ni yenyewe. Yaani hiyo ni yenyewe. Umeelewa? Hiyo ni yenyewe. Na kitu kingine pale tukifika pale haihitajiki kuanza kuongea ongea pale ni kulapu mwanzo mwisho. Maria ni kuongea kuzidisha vest pale.
Ah, mimi siwezi kukuangusha kabisa.
Yani Boy nakuamini.
Nikuangusha. Kweli kabisa.
Uniangushe Maria, usiniangushe pale. Umenielewa? Usiniangushe ukaongezage maneno pale, uongeze maneno safi. Hapo mimi cha kwanza kabisa nafika natupa hela pale. Tupa hela safi. Umeona? Halo. Ndio, tupo tayari. Ah, sawa.
Boy. Oya, nifuateni.
Kubwa nani, unaona mitambo yenyewe inatusumbua hivi. Yaani hivi tunakosa hela hivi hivi.
Nayo kampuni haina pesa. Oi, mabosi hapo tu.
Kama bosi.
Marahaba, mnaendeleaje?
Ndio salama.
Mbona kazi haiendi kulikoni?
Mitambo inasumbua bosi.
Acheni uzembe, mmeshindwa kunipigia.
Salio hatuna.
Kwa salio ndio limewakwamisha kwamba msinitafute.
Ndio bosi.
Yaani mnanikwaza. Nimekuja na mteja ili tuje tuangalie kazi, mnaniambia mimi nakosa hela kwa sababu yenu jamani.
Bosi, kazi tumefanya jana.
Tumefanya ile.
Kuna usumbufu ndugu yangu. Yaani umenitoa mbali kuja kununua bidhaa, bidhaa yenyewe ndio hii.
Twende uone mama.
Nisamee, kiukweli sema kweli nisamee kuhusiana na hilo.
Ndio uangalie labda utaipenda.
Mimi kwa ushauri wangu, tengenezeni mashine nitakuja kuchukua kwa sasa hivi siwezi nikachukua bidhaa ndogo hivi.
Hata huu basi.
Haiwezekani kabisa mimi nikachukua bidhaa ndogo hivi.
Halo.
Mko tayari?
Ndiyo. Tuko tayari. Nifuateni.
Tuko tayari? Mida ya kazi.